Bwana, mafuta yamepanda leo. Kwa nini mafuta yenyewe subiri tarehe 14? Hata wewe mwenyewe ukiangalia kwenye ile gap ya kutoka shilingi 1700 ambayo tulikuwa tunanunua mafuta kipindi hicho mpaka leo shilingi 3000, ukiongezewa shilingi 100 inasaidia nini?
Ndani ya jiji la Arusha, na hii ni Mei 5 mwaka 2022, na hapa ni katikati ya jiji. Heka heka za usafiri wa katikati ya jiji kwa maana ya usafiri wa daladala leo zimetulia kabisa. Na hapa EATV saa moja inapata kuzungumza na watoa huduma hii mahususi kabisa ya usafiri na usafirishaji katikati ya jiji la Arusha.
Wakati tunasubiri nauli zipande tarehe 14 mwezi huu wa 5, jana tumeamka na bei tofauti kabisa ya mafuta. Sasa leo hii watu wengi tumeshindwa kuingia kazini, na hata walioingia kazini wanaingia kazini kiroho ngumu tu, kwa sababu kama alikuwa analalamika shilingi 2836 inamlemea, leo hii ameongezewa shilingi 3321. Unaona jinsi gani mzigo unavyokuwa mkubwa.
Sasa corona ndio ilikuwa vita kubwa duniani, watu walikuwa wanakufa kupita kiasi, lakini mafuta hayajapandishwa tena, yalishuka bei mpaka lita ilikuwa 1000 kama na 600 hivi nadhani. Lakini sasa hivi hatujui vita ni ya design gani huku duniani, mafuta yamepanda bei kupita kiasi.
Athari ya aisi kuanzia asubuhi mgomo mpaka sasa hivi. Na maana mimi kutokea Ngusero mpaka sasa hivi nimepanda tu 3000 mpaka hapa. Aisi hamna bajaji yani za kugombania.
Huo ni upande mmoja wa shilingi. Upande wa pili wa shilingi wanasemaje?
Viongozi wao tulikaa nao tukawaambia hii kitu msifanye, jaribuni kufata utaratibu, viongozi mpo, nendeni moja kwa moja LATRA, pelekeni malalamiko yenu, basi yatasikilizwa.
Mkurugenzi mkuu alisema ile sehemu ambayo watu walikuwa wanalipa 400 sasa watalipa 500, sivyo? Waliokuwa wanalipa 450 watalipa 550, sivyo? Na kadhalika na kadhalika, na zianzia kilomita 0 mpaka 10, 10 mpaka 20, 20 mpaka 30, yani hivyo na kadhalika, si ndio? Kwa hiyo nitoe sasa rai kwa wasafirishaji waandike nauli mpya milangoni, na kipindi hiki ambacho wameandika nauli mpya milangoni wasigome.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadosho, EATV saa moja.